إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma na si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ama al-yawm, ama siku ya leo ama siku iliyopita tulifanya ile video yetu ambayo inasema masala ya tendo la ndoa. Sasa kuna mafuta yale ya miski ambayo nilisema miski abyad hutumika katika jambo la tendo la ndoa. Watu wengi wamenipigia sana simu na kuniuliza. Miongoni mwa maswali ambayo wameuliza, alhamdulillah, ni maswali muhimu sana. Waniuliza, Maalim Shabani, hii miski abyad umetuambia iko watu wanafanya feki na nyingine watu wanafanya nyingine inakuwa ni original. Sasa sisi tunajuaje iliyokuwa original na inakuwaje imekuwa inayokuwa feki? Kwa kweli mimi mpaka niione ndio huwa najua. Yaani nikisema nikupe wewe tu moja kwa moja bwana, feki inakuwa hivi, original inakuwa hivi, nitakudanganya. Lakini ukweli wa mambo iko original na ipo ambayo watu wanafanya ujanja ujanja. Wanauza chupa mpaka shilingi 5,000 ambazo zile feki, lakini ile yenyewe kidogo bei yake inakuwa iko juu, lakini haizidi 20,000 wala haizidi huko. Na kichupa chake kinakuwa ni kikubwa zaidi kuliko kwenye chupa haimati, inaweza mwingine ikatiliwa kwenye chupa ndogo, lakini hasa kujua hiyo original au feki mpaka mimi pale nitakapoiona ndo nitakwambia hii yenyewe, hii sio yenyewe, kutokana na uzoefu wangu wa kuzitumia hizi na kuziuza kwa muda mrefu. Wapenzi watukufu, wengine waliniuliza masala mengi. Akasema mmoja alikuwa ananiuliza kwamba Maalim Shabani, kwani kuna dakika ngapi mtu atumie maandalizi wakati wa tendo? Hii mada inaonekana watu wengi imewagusa sana. Ni mada ambayo wengi imewagusa na ni kitu ambacho ukikuta watu wanakuuliza maswali ni kitu ambacho muhimu sana katika maisha. Mke kwa kweli hafati kula nyumbani, hafati kuja kuvaa nguo, kama nguo anavaa nzuri zaidi. Na mara nyingine mke uliomuoa wewe ni maskini, yeye umemuoa kwao kuna uwezo mkubwa. Sasa jiulize, kwako amefuata kitu gani? Kwao kuna kila aina ya kitu, kuna magari, kuna nyumba, kuna kila kitu anachokihitaji. Lakini mara nyingine wewe ulienda kuoa ni maskini, ni mtu wa kawaida sana. Sasa utajiuliza masala, huyu kwangu amefuata kitu gani? Alichokifuata ni hicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia katika Qur'ani, katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombeni nyinyi wanawake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Sasa kutokana na hilo, wewe unatakiwa ufahamu kwamba je, huyu amefuata kitu gani? Kama kula kwao anakula, kwao analala, kwao anavaa, akiumwa kwao hospitali anapelekwa, kuna jambo maalum ndilo ambalo lililomleta kwako wewe na wala si majambo mengine. Ndio maana watu wameniuliza sana wameniuliza maswali sana. Kwa kweli katika jambo hili, muda wa kumwandaa mami ya sheghele, kima cha chini isipungue basi dakika 30, kwa uchache ziwe dakika 25. Na hii ni kwa uchache, mshanifahamu vizuri. Kwa sababu gani? Kwenye masala ya ndoa mwanamke tunazungumza jamani, watu wayachukue wafanyie kazi, hatushereheshi hapa kufurahishana. Kwenye masala ya ndoa, kwa upande wa mwanamke, kule wakati wa kumwandaa kwake kuna ladha zaidi mara nyingine kuliko hata hilo tendo lenyewe la ndoa. Yawezekana ukawa fundi wa kuandaa, basi kwenye tendo la ndoa hata kama utakuwa nguvu zako ni hafifu, nguvu zako zikawa ni ndogo, Mathalan ikawa unatumia dakika 10, 15, zinaweza zikamtosha sana katika tendo la ndoa kulikoni kuandaa ukatumia dakika chache alafu ukalazimisha mara nyingine utumie katika jambo dakika nyingi zaidi. Ushanifahamu vizuri. Kiufupi, hii ilmu inatakiwa izungumzwe kwa marefu na mapana, japo sisi tunadukua dukua tu kwa marefu na mapana. Ndio maana baadhi ya nchi kabla mwanandoa hajaingia kwenye ndoa apate cheti cha ndoa cha semina ya ndoa, ndiyo anapoenda kuingia kwenye ndoa. Mfano kama Malaysia ipo hiyo hali. Sasa unakuta sisi yale majambo yenyewe ya lile tukio husika mtu anafanyiwa, utasikia bana kuna kungu yanakuja kumfunda mwali, lakini ukweli wa mambo anakuja kumfunda tu, mpikie vizuri, mfulie nguo, mpigie pasi, sijui mfanyeje, usiondoke bila kuaga, sijui hivi na hivi. Mume akikwambia sikiliza, umtii mumeo, pointi yenyewe wanaizunguka zunguka tu, hawasemi kile kitu pointi. Ndio maana unakuta ndoa nyingi zina mashakili kwa sababu hiyo. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji ulioniuliza swali lako, je, mwanamke anatakiwa aandaliwe kwa muda gani? Kima cha chini isipungue. Kama wewe ni mtu ambaye unajua umuhimu wa lile jambo, hata ukitumia dakika 40 katika maandalizi, mshanifahamu vizuri, na akiwa tayari, wewe mwenyewe utajua yupo tayari. Sitaki niongee kila kitu hapa katika media, watukufu wa Islam, kwamba maandalizi tumia hata dakika 40 basi, wallahi unaweza kuingia kwenye jambo ukatumia dakika 10 tu shekhe, mwanamke akaondoka kiu yake ikawa imekwisha na akajisikia furaha, akajisikia faraja kweli kweli. Ndugu yangu mtazamaji, maisha mwili wa mwanamke ulivyo tofauti na mwili wa mwanamume ulivyo. Mwanamume dakika 2 tu tayari mwili wote ushakuwa, yani anaweza kutumia dakika 2 tu. Mwanaume mara nyingine akiona tu basi mwili mzima ushabadilika na kashakuwa tayari. Lakini mwanamke sivyo alivyo maumbile yake. Kuna sehemu unatakiwa upite, kuna sehemu hizo unatakiwa upite. Iko siku insha Allah taala, Mungu atupe pumzi na nguvu, tutakuja kueleza. Naam, upite uguse hasa hizo sehemu, uguse, usimame zaidi ya dakika 15, 20, then unahamia kiungo kingine. Ukitoa kiungo hiki dakika 10, 15, wahamia kiungo kingine. Si mambo ya kuchekesha haya, watukufu wa Islamu. Ndoa zafa huko majumbani, zinakufa ndoa, sio kwa sababu ya jambo lingine. Mtu akaa mwaka mzima mwanamke hajui nini testa ya ndoa. Ushanifahamu vizuri? Hajui nini testa ya ndoa, hajui kabisa, yupo yupo tu pale. Ndio pale siku moja mwanamke akiteleza akaenda kufanya jambo la tendo la ndoa na mtu asiyokuwa mumewe, fanaudhu billah, Mwenyezi Mungu atukinge na majambo hayo, basi inafikia hatua mumewe hamtaki tena. Subhanal malik al-quddus. Au mwanamke siku akaja akakutwa na mwanamume ambaye anajua shughuli ile, basi anakuta kule kwa mumewe ndoa inakwenda inakufa. Kwa sababu gani? Ili jambo elimu yake tumeliweka mkiani kama kibwagizo nyuma huko, lakini kumbe jambo hili ndio litakiwa lifundishwe kwa upana wake, kwa urefu wake na ukubwa wake. Watu wakiingia katika ndoa wajue nini cha kufanya, mambo ya kula, kuvaa, nini, hayo afundishwi mtu. Lakini liko jambo mtu mwingine toka azaliwe hajawahi kukutana na mwanamke, toka azaliwe ndio mara ya kwanza kaoa ndo anakutana na mwanamke, hajui mbele hajui nyuma. Huyu anatakiwa afundishwe kuanzia utosi mpaka ukucha. Darasa ni kubwa sana ndugu yangu mtazamaji ulioniuliza swali lako. Na ndio maana tukasema mtu mwenye maoni, mwenye fikira, mwenye mawazo tuandikie hapo kwenye comment, na kama ni jambo la ndani sana basi lilete kwenye WhatsApp, uliza na sisi tulilete hapa kwa faida ya umma ili watu wapate kufaidika. Swali mliloniuliza kwamba mwanamke anatakiwa aandaliwe kwa muda gani, isipungue dakika 40. Jiulize wewe, kila kiungo kimoja ukakipa dakika 5, kila kiungo kimoja, na bado dakika 40 yenyewe huenda zisitoshe. Kiungo kimoja ukikipa dakika 5, ina maana kwenye dakika 40, ina maana hapo utakuwa kila kiungo kimoja umekigaia dakika 5 5, ina maana umetumia viungo 8. Utakuwa umetumia viungo 8 na vingine utakuwa umeviacha hapo, mgawanyo wa dakika 5 5. Na kuna baadhi ya viungo vinataka vitumike zaidi ya dakika 5. Ndugu yangu mtazamaji, hii mada ni pana sana. Mimi nilikuwa najibu swala la ndugu yangu alioniuliza mwanamke huandaliwa dakika ngapi. Kima cha chini nimesema ni dakika 40, alafu then utaingia katika jambo lako. Wallahi mwezi utastarehe na wewe utastarehe, na hatimaye nyote mtafurahikana kutokana na ndoa yenu, hakuna atakayechukia katika hiyo ndoa. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.